Yes bwana, leo ndo kwanza ni siku ya pili ya mwaka 2025, ikimaanisha kwamba leo ni Januari 2, 2025. Nimeshaingia zangu mtaani, unanielewa? Tunasema back to business na nimeshaingia zangu mtaani, nataka niongee na washikaji zangu kuhusiana na mwaka 2025. Yaani siku ya pili tu wanauonaje au wanahisi ni mwaka wa aina gani? Unajua mwaka jana kulikuwa na yale mambo kwamba huu ndo mwaka wa kufosi, umeelewa? Huu ndo mwaka wa kufosi, lazima ni fosi, lazima nitoboe na nini na vitu kama hivyo, umenielewa? Sasa maybe nitaenda kujua kwamba watu wametoboa nini kwa mwaka 2024. Lazima ni fosi nitoboe. Umetoboa? Na kama hujatoboa unatarajia nini kwenye huu mwaka mpya wa 2025 ambao tumeuanza? Unanisoma fresh. Nataka nizungumze na mzee wangu hapa. Najua kwamba leo tunasema bado tunasherehekea msimu wa mwaka mpya, unaelewa? Bado tuko kwenye msimu wa mwaka mpya na sasa hivi ama leo tunapozungumza ni tarehe 2 Januari. So kila mtu kuna kitu chake ambacho anaweza akakiongea kuhusiana na 2025. Bwana mzee wangu, kwanza hongera kwa kazi nzuri. Wema.
Fresh.
Uko vizuri?
Sio vizuri.
Wanakuita nani?
Mimi naumwa jino mwanangu, siwezi kuongea sana.
Eh?
Naumwa jino.
Unaumwa jino? Pole sana mzee wangu. Unaumwa lakini bado umekuja kupambana mzee barabarani?
Eh, wewe ndugu yangu, acha nipambane shehe.
Eh? Pole sana aisee.
Hamna shida ndugu yangu.
Lakini mwaka kwa ujumla unauonaje? Yani tangu tumeanza 2025 leo ikiwa ni siku ya pili.
Mwaka mzuri ni kujipanga tu, ni kupambana.
Lakini kwa haraka haraka tunajua wenyewe wanakwambia nyota njema huonekana asubuhi. Kwa namna ambavyo wewe umeona leo ndo kwanza tuko kwenye siku ya pili. Huu mwaka unauonaje?
Mwaka ni mzuri tu, ni kujipanga. Kama una nani sehemu ya kujiwekeza ni mgumu, lakini sehemu ya kujiwekeza ni rahisi tu, natoboa. Ni kukaza buti tu, ni kukaza buti tu.
Kaza buti tu. Kwa mwaka 2024 ilikuwaje kuwaje na mafanikio ambayo umeyapata kupitia business ambayo unaipiga kuuza miwa hapa? Mtu akitoka tu getini hapo General anapitia hapa.
Hii hapa ina muda mrefu 98 nafanya hii kazi.
90
98 harufu ama alumino mpaka leo nimenunua nyumba, nimejenga, niko vizuri, niko kwangu.
kupitia hii biashara unayo.
Lakini biashara hii watu wanaidharau, ni biashara ni nzuri. Sijaajiriwa, nimeajiri mimi mwenyewe.
Bwana Fadha anakuambia hii biashara unayoiona hapa, yeye ameanza kuifanya tangu mwaka 1998 mpaka leo anapiga hii business na imemsaidia, amejenga, ana nyumba yake, yani kifupi anaishi kwake.
98.
Sasa ina maana yake sasa wewe huna mpango wa kuiacha.
Nalima, naingia machimboni, ni kazi yote napiga za faida, lakini sio za kuiba, sio kumtapeli mtu, za kujituma.
Okay. Na umejenga nyumba ngapi kupitia hii biashara?
Ndio hivyo. Na miaka mbili tu.
Nyumba mbili. Na zote ziko hapa hapa town?
Hapa hapa town, hapa hapa by road, nyingine Kizota hapa.
Kizota.
Kizota.
Noma sana. Na unasomesha labda una watoto wangapi sasa?
Mimi na watoto wanne na mdogo wangu anasoma kwa chuo kikuu sasa hivi.
Chuo gani?
Kikuu nani? St. James.
Anasoma St. John. Na pia yeye mwenyewe unamsimamia wewe kupitia hii biashara.
Kutangia shule kwanza chekechea mpaka hii. Lakini nani nyumbani kwetu hapa ni ana ng'ombe nyingi, lakini kusiacha mama kafariki ndio nikaacha. Ila mdogo wangu kula amezaliwa saa ya usiku saa 8 mama kafariki. Ndio maana nikakomaa hii. Ng'ombe zipo nyumbani, nikaacha vya ng'ombe kuchunga, nikaanza nani kutafuta maisha yangu ya halali.
Sasa kwani kuchunga ng'ombe sio halali?
Hizo za wote. Hizo za wote mzee, yani mimi mzee akanipa shilingi hii.
Okay, kwa sababu ni za ukoo.
Unaona shilingi 500. Shilingi 500. Ni mwanangu hii. Hii shilingi 500 ndio kaanze maisha. Hajanifukuza wala nini. Kutafuta kama yeye ameshaitafuta zile mali akazipata na mimi nitafute kama yeye.
Shilingi 500 kwa miaka hiyo ilikuwa ni kubwa sana.
Yeye ilikuwa sasa hivi tu.
Ilikuwa mwaka gani?
Ninakwambia 98 alumini.
500 kipindi hicho ni kubwa mtu akikupa yani.
Ni kubwa.
Kwa mzee akakupa 500 akamwambia nataka pambana.
Ni nzuri dada.
Leo tukusaidie dada, tukuhudumie bwana Mua hapa. Tupo hapa leo. Leo tupo hapa kumsaidia brother kuhakikisha kwamba tunamsaidia kwenye hii biashara.
Unaona bwana? Yaani ni kujikaza tu shehe.
Okay.
Useme baba ana mali hakuna, hiyo za wote, za ulisi za wote. Tafuta ya kwako za halali ya peke yako. Sasa hivi mimi naishi kwangu. Hata mzee akija pale anakuja kwa heshima, sio kusema yeye anakavuruga pale. Anakuja kuniomba mtoto wangu 1 2 3.
Unaona? Yaani hapo atatumia amri. Nataka hiki.
Okay.
Lakini sasa hivi mimi atapiga simu bwana, moja mbili, naomba mchango wako.
Sawa. Mimi ninachofahamu kila mwaka biashara unapoifanya unaona kabisa mwaka huu nimefanikiwa hiki na hiki. Mimi nataka nijue kwa mwaka jana tu 2024 kwenye biashara umefanikiwa kitu gani?
Hii kwa biashara mwaka jana nimenunua kiwanja kingine ya tatu.
Kingine tena ni unataka kujenga nyumba ya tatu. Okay. Na mwaka huu kitu gani ambacho unakitarajia mwaka 2025 kupitia hii business?
Na mwaka 2025 nategemea mwezi wa 7 nijenge ile kiwanja.
Okay. Yaani kuanzia Januari mpaka ikifika Julai tu mwezi wa 7 una
Hii mpaka mwezi wa 7 lazima nipandishe mpaka nipaue.
noma sana bro.
Kujituma tu shehe.
Kwa majina maarufu yani hapa kijiweni, kwa sababu kila siku nakuona uko hapa. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Saru Mboje. Sina lingine hilo hilo hilo.
Mboje.
Mimi mzaliwa Tabora, nimekulia Tabora, nimekuja kutafuta maisha hapa. Niko kwangu. Jina hilo sibadilishi wala nini.
Salum Mboje.
Saru Mboje.
Bwana mchizi wetu anapatikana hapa geti la General Hospital. Ukifika tu hapa njiani, kila siku namuona yupo. Nikasema leo nikapiga naye story kwa sababu tuko kwenye mwaka mpya nini, shamra shamra zinaendelea. Nijue hata mwaka uliopita biashara imempa nini, lakini pia hata kwa mwaka unaofuata kitu gani ambacho anatarajia kupitia biashara ambayo anaifanya. Ndio kitu ambacho tunafanya, na ufahamu kwamba tuko 2025, yani tumegonga 2025. Umeelewa vizuri? Mwaka 2025. Huyu hapa mshikaji wangu mwingine nakwaje?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Achangamka sasa, kama kawaida ndo nini changamka hii 2025 unajua. Shwari.
Safi.
Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Boniface.
Boniface. Boniface, 2025 leo ndo kwanza tuko siku ya pili. Ndo kwanza tuko siku ya pili. Huu mwaka yani kwa haraka haraka umeonaje? Yani ushaanza kupata mwaka mzuri au?
Huu mwaka. Ninavyouangalia nasemekana utakuwa mzuri sana.
Kweli. Wewe kitu gani kinakupa tumaini kwamba huu mwaka utakuwa fresh?
Kitu gani? Mwaka huu vitu kama hivi biashara vyetu hivi nitafanikiwa chochote kile ambacho nakipanga nitafanikiwa.
Hii umeanza kufanya kipindi gani hii biashara?
Hii hapa. Hii na miaka kama 7 hivi.
Miaka 7 unapiga hii.
Napiga.
Okay. Kwa maana yake tangu 2018 huko.
2018 huko naipiga hii kazi mdogo mdogo, ila waga ni ya msimu.
Okay. Okay. Natamani nifahamu kwa mwaka 2024, mwaka ambao tumeshauacha yani. Hii biashara ilikufaidisha kwa kitu gani?
Hii hapa.
Yaani umefanikiwa kufanya nini? Unasema hii ni kumbukumbu kupitia biashara yangu kwa mwaka huu.
Hii biashara kwa mwaka 2024 ilifanikisha nikapata TV,
Umenunua TV.
nikanunua ndani, nikanunua na sabufa yake, nikawa na enjoy ghetto.
Vipo ghetto hivyo yani. Na vyote umenunua kupitia hii business ambayo unaifanya.
Vipo ghetto. Vyote nilinunua kutokana na hii biashara yangu.
Bwana mwanetu 2024 amebutua, umeelewa? Ameweza kununua TV, amenunua sabufa kupitia biashara ambayo anayoifanya. Sasa kitu gani ambacho unakitarajia kwa mwaka 2025 kupitia hii business? Bwana, mimi mwaka uliopita nimenunua TV, sabufa, ila 25 kuna kitu nakitarajia kupitia hii business. Hebu niambie kitu gani?
Hapa nataka nibadilishe biashara kutokana na hii hapa, nifungue hata duka fulani niwe nauza viatu, vinguo, so mbaya.
Au vipi? Matunda anauza yanaitwaje? Wengine?
Haya ni matunda damu.
Okay. Na kwa plate kama hii unamuuzia mtu shilingi ngapi?
Hiyo hapo 2000, hiyo hapo 4000.
Okay. Kwa mtu akija hapo kama hivyo unampa bei zako, unaambia bwana hapa ni hivi na hivi.
Yes.
Tunaondoka. Hamna watu wale wa kulialia, bwana nipunguzie.
Wapo wanalia wengine ndo kama hivyo, tunabalansiana.
Au sio? Noma sana. Kwa moja ni nani jina maarufu?
Jina maarufu naitwa Boniface Samuel.
Boniface?
Samuel.
Boniface Samuel. Oh, mchizi wetu anauza hii hapa plate 2000, hii 4000, si ndio? Au nimekosa kutajia bei?
Ndio hiyo hiyo.
Ngoja nikusaidie kuhudumia leo, au vipi?
Hamna shida.
2000 mwanangu, nikupe ipi?
Hamna.
Naona ndo sasa nilikuwa nakuuliza. Hamna watu wanaolialia akija hapa yani anataka buku.
Wapo, ndo kama hao.
Au vipi?
Ndo kama hao ushaona kabisa.
Noma mwanangu, endelea kubutua au vipi?
Hamna shida.
2025 hiyo upande wako au vipi mwanangu?
Kweli kabisa.
Noma sana.